Rayvanny afunguka kwa hasira kupitia Instagram page yake kuonyeshwa hali ya kuchukizwa na kitendo ambacho amekifanya Juma Lokole kupitia kipindi cha Mashamsham pale Usafini. Of course kulikuwa na mtanange mzito kwenye kile kipindi, nimejaribu kukifuatilia kwa umakini zaidi mara tu baada ya haya yote kutokea, kwa sababu Juma Lokole kupitia Instagram page yake aliandika, alipay watu attention kabisa na kuambia kwamba leo za ndani ndani kabisa zitatoka kwenye hiyo familia, kwa maana kwamba zitatoka kwa Rayvanny, zitatoka kwa Paula. Lakini pale nikaona aliweka hadi picha ya Esma Platnumz na mambo mengine kama hayo. Sasa kumbe humo ndani bana, main topic ilikuwa kuelezea mambo kadha wa kadha kati ya Paula pamoja na Rayvanny, pamoja na baby mama wa Rayvanny ambaye ni Faymah, na kulikuwa na competition kwamba kati ya Paula na Faymah ni nani ambaye anastahili kuwa na Rayvanny. Sasa Juma Lokole ilifikia kipindi mpaka kavuka mipaka na kaonekana kabisa yuko upande wa Paula, huku akimdharau Faymah baby mama wake Rayvanny, jambo ambalo limemkwaza zaidi Rayvanny na kushindwa kabisa kuzizuia ama kucontrol hasira zake na kuamua kushare kwenye Instagram page yake kuonyesha hali ya kuchukizwa. And mara nyingi sana Juma Lokole amekuwa ni mtu ambaye yuko upande sana wa Paula. Hata katika mazungumzo yake unaona kama kuwa ni fulani hivi, yani amekuwa ni kama chawa hivi wa Paula. Yani mara nyingi sana story nyingi kuhusiana na Paula na Rayvanny yeye ndo huwa anatupatia. Sometimes anatuambia kwamba tayari ameshapelekwa Mbeya, tayari ameshavishwa pete, tayari 1 2 3. Yani story kadha wa kadha huwa tunazipata kutoka kwa Juma Lokole. Sasa swali ni je, ni kwa nini ameenda zaidi upande wa Paula mpaka kumdhalilisha huyu mtu mwingine, kuonyesha kwamba kitu ambacho anakifanya, makazi zinazomfanya maybe ndo sababu ya yeye kutokuwa mtu bora kwa nani, kwa Rayvanny. Yani status, yani kazi, ujasiriamali sawa, lakini yule kule anasomea udaktari nini nini. Unaona, ngoja kwanza nitakupa story namna ilivyokuwa kule, maneno aliyoeleza ambayo ndo chanzo cha huyu cha huyu Rayvanny kukasirishwa zaidi na kuandika hiyo issue. Unafahamu siku za hivi karibuni kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na hawa watu wawili. Of course mara kupatana, I mean mara kugombana alafu baadaye kupatana. Kwa hiyo Juma Lokole ameelezea hata sababu za hawa kuonekana, yani za hawa watu kugombana na kurudi, na hata sababu iliyofanya juzi kati hapa waweze kukorofishana kwa mara nyingine tena, lakini wakarudi tena. Of course hiyo ni story ambayo nitakupa baadaye kidogo. Cha kufanya wewe endelea tu kusubscribe kwa sababu issue nyingi sana unaweza kuzipata hapa hapa. Sasa hivi ngoja nikudokeze kuhusiana na hii issue. Of course alivyokuwa anazungumzia haya mambo ya kesi akawa anaeleza kwamba akawa anawauliza wenzake Juma Lokole, yani akawa anawauliza kwamba wewe kati ya Paula pamoja na Faymah ni nani ambaye unataka awe kwenye mahusiano na nani na Rayvanny? Kila mmoja akajibu kwa upande wake, huku Dida akasema kwamba ni 50-50, aweza kakaa huku ama aweza kakaa huku, kwa sababu hayo ni maamuzi ya mwanamume mwenyewe, ndo anajua kwamba yeye atasimama wapi. Lakini ukija kwa upande wa Idris Wakitaa pale akasema kwa upande wake yeye akamtetea nani, Faymah, lakini huku ukija kwa Juma Lokole akamtetea Paula, huku sababu akizitoa kwamba eti Paula ni msomi, Paula ni daktari, hauwezi ukamlinganisha na huyu ambaye ana shida studio, hana kazi ya kufanya, eti kisa kufanya nini, yeye kazi yake ni kupiga picha tu, mapicha picha studio na kuziposti na kufanya nini, yani hana elimu, hana yani hivyo. Yani ni kama amemdhalilisha ama kumdharau hivi baby mama wa Rayvanny, kwa maana kwamba hana chochote kile ambacho kitamfanya ama yani kwamba kitakachomfanya Rayvanny aweze kuvutiwa naye. Unaona, ukizingatia Paula ni mtoto mbichi, mtoto mdogo na issue nyingine kama hizo. Idris Wakitaa alikuwa anajaribu kuelezea namna ambavyo Faymah amemheshimisha Rayvanny kwa kumpatia hata mtoto. Unaona kwamba kitendo tu cha mtu kukupatia mtoto afu anajiheshimu. Idris anakuambia mimi nimeshakaa, unaona, nimeshakutana na Faymah kama mara tatu, ni mwanamke ambaye anajiheshimu, unaona, yani hivyo, yuko hivyo, ni mjasiriamali, anajituma, unaona kabisa hustling zake. Huku ukawa ni mtanange mzito mpaka nani huyu Nani Dida akaamua kushusha zile fedha za Mike, akamwambia tokeni kwenye kipindi, kwa sababu ilishaonekana kabisa kama ni watu ambao wanaenda kupigana ama kuharibu, yani ama kuchafua hali ya hewa kwa ile competition iliyokuwa pale. Huyu Faymah huku Paula, lakini huyu huku amekuwa akimsema vibaya nani? Faymah, yani kwamba anatetea kwa Paula lakini akimsema vibaya Faymah, kwa maana kwamba hizo kazi anazozifanya ajishughulisha, yani hana kitu cha maana cha kumfanya Rayvanny afanye nini, aweze kuwa naye. Iko kitu ndo ambacho kimemkorofisha zaidi Rayvanny, na badala yake Rayvanny akaja kwenye Insta story yake Instagram sasa akaandika hivi: Juma Lokole, please respect mother of my child, sipendi. Ambaye Juma Lokole, na kuomba umuheshimu mama wa mtoto wangu, sipendi. Hakuishia hapo, Rayvanny akaja tena akaandika usivuke mipaka na kuheshimu sana. Hakuishia hapo, akamalizia kuandika hivi: I respect both of them, sipendi maneno. Hii sio vita wala sio mambo ya mechi za mpira, sipendi and I don't like it at all. Akamalizia hivyo. Ya kwanza anamaanisha kwamba amemplease Juma Lokole, kwamba amemplease Juma Lokole akamwambia kwamba muheshimu mama wa mtoto wangu, sipendi. Ile sipendi akaandika kwa herufi kubwa. Anamwambia muheshimu kwa sababu kitu ambacho amekifanya ni kama kumdhalilisha. Unamwambiaje mtu yani mama, yani ile hata hii niiwekeje? Yaani unamwambiaje mwanamke wa mwenzako kwamba hana kazi, kazi yake ni kushinda tu studio, kupiga piga mapicha, tofauti na yule kule ambaye ni daktari. Yaani unaona ni kama tayari umeshaweka vitu fulani hivi kwenye mzani. Kwa hiyo anakwambia muheshimu mama wa mtoto wangu, yani muheshimu, sipendi. Na akamwambia usivuke mipaka na kuheshimu sana. Hii nyingine akasema I respect both of them. Anasema kwamba nawaheshimu wote, yani namheshimu Paula na namheshimu Faymah ambaye ni mama wa mtoto wangu. Kwa hiyo sipendi maneno, na hii sio vita, yani hii sio vita wala sio mambo ya mechi za mpira, sipendi and I don't like it at all. Na amezungumzia mechi kwa sababu pale ni kweli kabisa, unaona kabisa ni competition. Huyu yupo huku, yani kama Simba na Yanga, nani atashinda, nani hivyo. Ndio kitu ambacho amekifanya. Sasa kumbe yeye amefuatilia zaidi kile kipindi na ameona namna ilivyokuwa. Yaani mpaka mwisho wa siku akafukuzwa kabisa pale studio, nendeni huko, kwa sababu issue ilikuwa ni nzito kweli kweli. Kwa upande wake anakwambia kabisa kwamba hapendi, hii sio vita wala sio mambo ya mechi za mpira. Yaani kuwaweka pale kati huyu baby mama wake na huyu girlfriend wake sio mechi, unaona, wala sio mambo za mipira. Hapendi na haja, yani hajapenda kabisa kitu ambacho kimetokea. Ameandika kwa msisitizo, just imagine mtu mzima akaandika vitu kama hivyo. And of course hata ukienda YouTube na iko kipindi umeona namna ambavyo watu walimwambia Juma Lokole na walimuonya kabisa kwa vitu ambavyo amevifanya. Kama huyu hapa akasema, Juma upunguze uswaswa bana. Faymah she deserve Rayvanny and always awali ni awali. Huyu hapa anasema nawapenda wote na Faymah, ila Rayvanny aliyezaa na Faymah rudiane naye ndo atabarikiwa. Mwingine huku wakacomment akasema kitu ambacho amekifanya nani si kizuri. Sasa ukija huku sehemu nyingine kwenye peji kadha wa kadha za udaku, unaona wengine wameitafsiri ili kwa yeye Rayvanny kumtetea zaidi Faymah ni kama ni mtu ambaye bado anampenda Faymah ama bado ana vitu fulani hivi ambavyo vipo kati yake yeye na Faymah, huku ikiwa yeye pengine yani hana hata maana hiyo, ni kwamba sipendi kumwona. Unajua mama wa mtoto wako, unajua yani ni kijinsi gani amekuheshimisha, ukizingatia ni mtoto wake wa kwanza, amempa heshima, ameitwa baba, amekaa naye kwenye mahusiano takriban miaka 7, sijui miaka mingapi. Leo hii unakuja kumsema vibaya. Unaona, ni jambo ambalo kweli kabisa haliwezi kuvumilika. Hata kama mimi nikisikia unamsema mtu ambaye tayari nilishawahi kuwa karibu naye, namjua A to Z, leo hii unakuja kumsema kwa vibaya kabisa, mtu lazima utajisikia vibaya. Kwa hiyo anakuambia kwamba anawaheshimu wote. Yes. Yaani yeye anawaheshimu wote, anamheshimu Paula na anamheshimu vile vile Faymah. Na haya sio mashindano kwamba unakaa kabisa hapo kwenye kipindi baada ya kuzungumza vitu vya maana unaweka kuwashindanisha, yani huyu na huyu yupi bora. Alafu kwa utata zaidi unaonekana unaegemea upande mmoja huku unamdhalilisha mtu mwingine. Sasa kufanya photoshoot ndio vitu ambavyo vinamuingizia pesa. Angepata wapi ubalozi kama sio kuonekana kwenye hizo picha? Ama angewezaje kuwa mjasiriamali kama hivyo? Pesa angezipata wapi? Hiyo ndo kazi yake. Sasa yeye anaona kama kushinda studio na kufanya photoshoot ni kitu ambacho hakina maana.
Badala yake ni bora hata Rayvanny aende zake kwa Paula kwa sababu ni mtu ambaye ni daktari, profession ya maana, ni profession ya kuheshimika. Yani unajua vile ndo vitu ambavyo yeye amevizungumza hapo. Sasa katika hali tu ya kibinadamu vimemkwaza Rayvanny na amefunguka kwa staili hiyo, huku akimplease Juma Lokole asivuke mipaka. Hajapenda, hajapenda, hajapenda. Unaona? Kwa issue ndio iko hivyo. Kwa wewe, kwa namna ambavyo ulivyomsikiliza Juma Lokole, je, yuko sahihi ama hata kama hujamsikiliza, kwa jinsi tu nilivyokupa historia fupi ya namna ambavyo mambo yalivyokuwa ama sababu zilizomfanya Rayvanny aweze kuandika maneno haya mazito, je, kwa upande wako umeona ni sawa kabisa Juma Lokole kumdhalilisha Faymah kiasi hiki ama kumwambia maneno mazito kiasi hiko? Utatoa comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.